Proverbs chapter 2.
Kitabu cha Methali 2
We are reading verse 12.
nasoma mstari wa 12.
Proverbs chapter 2, verse 12. Wisdom will save you from the ways of wicked men.
Wisdom.
Hekima,
You know, this is a year of wisdom transfer.
huu ni mwaka wa mwisho wa hekima.
Yes.
What will make you defeat your enemy
Kile kitakufanya umshinde adui yako, yaani umshinde adui yako
squarely is wisdom.
Yes.
ni hekima.
What will keep you from the hands of wicked men
Kile kitakutoa katika mikono cha wale watu waovu
Wisdom.
is wisdom.
Yes.
ni hekima.
Wisdom will save you from the ways of wicked men, from the plans of wicked men,
Katika ile mipango ya wale watu waovu,
Yes.
from the machinations
katika zile fikra
of wicked men,
Yes.
za watu waovu,
From men whose words are perverse.
from men who speak curses,
Yes.
watu wanaongea laana,
Whose words are pervasive in nature, destructive in nature.
Yes.
yaani mawazo ya uharibifu.
What will keep you from those curses? People speaking perversive words, cursing words. It is wisdom.
Wisdom.
Ni hekima ambayo itakunusuru kutokana na maneno hayo maovu.
Yes. Amen.
What will make you defeat that witch, that sorcerer, that devil worshipper,
Kitakufanya umshinde
Wisdom.
false prophet, is wisdom.
wale wanaabudu mashetani ni hekima.
So you need the wisdom of God.
Sasa unahitaji ile hekima ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
May God give you this year wisdom
Mungu akupe hekima mwaka huu.
Amen.
that every enemy that is fighting you will not defeat you,
Kila adui anayepigana na wewe hata kushinda wewe,
Yes.
but will be defeated in Jesus' name.
ni atashindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
What will save you from this kind of perversity?
Kile ambacho kitanusuru katika njia hizi za uharibifu na laana,
Crooked men and women,
yaani wale wanawake waovu na wale wanaume,
devilish men and women.
yaani wale wanaabudu mashetani wake, kile kitakunusuru
What will save you is the wisdom of God upon your life.
ni hekima ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
If you fight in wisdom,
Ukipigania ile hekima
you will overcome them in Jesus' name.
utawashinda katika jina la Yesu.
Amen.
For the Bible says in chapter 10, verse 16 of Matthew, that you must be wiser
Yaani unapaswa kuwa na hekima zaidi kumshinda yule nyoka.
than the snake. Snake means devil.
Nyoka inamaanisha wale uchawi.
Snake means witchcraft. So for you to overcome this man, you must be wiser than the devil himself.
Kuwashinda watu hawa lazima uwe mwerevu kumshinda shetani.
So what will make you to be great is wisdom.
Kile kitakufanya uwe mkuu ni hekima.
That is why 2025
Na mwaka
Yes.
is a year of wisdom transfer.
ni mwaka wa mwisho wa hekima.
Amen.
Wisdom will take you far.
Hekima itakupeleka mbali,
Amen.
Wisdom will lift you.
hekima itakuinua,
Amen.
Wisdom will protect you.
hekima itakulinda,
Amen.
Wisdom will save you.
hekima itakuokoa,
Amen.
Wisdom will make you great.
hekima itakufanya mkuu.
Amen.
May that wisdom today come upon you in Jesus' name.
Hekima hiyo leo ikashuke juu yako.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Somebody say more fire.
Mofa
More fire.
This is a year and a season of wisdom.
Oh, yes.
ni mwaka na msimu wa mwisho wa hekima.
I'm encouraging you.
Yes.
Na kutia moyo
As Jesus said to the apostles in Matthew chapter 11 verse 13, he says that these secrets of the kingdom have been given to you.
kwa Yesu alivyoambia mitume, siri hizi za mbinguni zimepewa ninyi,
These secrets of the kingdom of heaven have been given to you and not to them.
siri hizi zimepewa ninyi na sio wao.
So what I'm teaching you has been given to you to defeat your enemy and not your enemies to defeat you.
Kile nakufundisha nimepewa wewe,
Amen.
kumshinda adui yako na sio adui yako akushinde wewe.
Every evil plan of the enemy will be defeated today in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Can somebody say amen?
Mipango yote ya adui itashinda.